Safari ya kutangaza utalii wa jiji la Mbeya imeanzia kwenye klifu hii.
Na hapa tulipo pana urefu wa mita 2900. Ni eneo la juu kabisa la barabara kuliko barabara zote katika nchi hii. Kama unavyoona kuna view kubwa, view nzuri ya mabonde.
Wasanii wanazungumzia eneo hili la utalii.
Serikali imefanya vitu vizuri sana kwao, yaani ni vitu ambavyo sisi wasanii tunafaidika hata katika kazi zetu, tunaweza tukapata kibali tuje tushuti sehemu kama hii.
Ni sehemu moja ya utalii wa ajabu sana ambayo sehemu nyingine duniani huwezi kuiona hii.
Wasanii wanahimizwa kutumia vivutio hivi kutengeneza filamu ambazo zitashindana katika anga za kimataifa.
Kuna mabonde na milima mirefu na watu wanaweza kuact sehemu mbalimbali za Tanzania. Basi watoke kwa sababu tumeshatoka, watanuke watoke kwa Tanzania.
Nagundua kwamba kumbe wenzetu wazungu wanatupiga bao sana. Pengine wanaokuja kutalii pia huwa wanatafuta maeneo. Tunaona movie wanazoshuti kwenye misitu, kwenye maeneo mabonde fulani. Kumbe sisi tunayo, tunaweza kuja kufanya tukapata kitu kizuri sana.
Tukipata fursa tutaweza kutengeza kazi zetu katika hizi sehemu ambazo tumetembezwa ili tupate kukua kiutalii, kinchi pamoja na kifilamu.
Akizungumza na wasanii hao, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera anasema atasaidiana na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kutetea haki zao.
Kama kuna sera ya kuhakikisha kwamba wasanii waweze kupata haki zao, sizitengenezwe hizo sera ziende bungeni tukazitetee zipite ili waweze kuendelea na maisha yao. Kwa nini kila siku tunapiga maneno maneno tu, yani tunafanya tu danadana hivi? Kwa kweli kuna jambo la kukaa chini na kutafakari.
Na hizi picha ambazo tunapiga, wasanii wetu wanapiga, wanaposti, inapeleka ujumbe duniani huko, watu wanaona kwamba kumbe Tanzania kuna hili na hili na hili, kuna mandhari nzuri za kutengeneza filamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuja kupata wageni kutoka nje.
Nikiripoti kutoka bichi hii ya Matema, Malio CHETO, TBC1.